حسين أنت هدينا. بايعناك يا إمامي أنت ولينا، في كربلاء يا حسين أنت هدينا. طاق الهدى لمرآك نارا تكويني، هانا الردى للقاك يا نور ديني. كل يوم جرحه بات يدميني، فيه قد طاب النداء قم يا مهدينا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، يا قتيل كربلاء، ويا مقطوع الرأس من القفا، ويا مسلوب العمامة والرداء. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة شيخنا، السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Maulana Abu Abdullah al-Husayn alayhi salam, inni lam akhruj ashiran wala batiran wala zaliman wala mufsida, wa innama kharajtu litalabi al-islahi fi ummati jaddi, uridu an amura bil ma'rufi wa anha 'anil munkar wa asira bisirati jaddi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa abi Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Haraka yoyote inayofanyika katika dunia bila ya kujali walioifanya haraka ile ni kina nani, bila ya kujali dini ya wasimamizi wa haraka ile au taifa lao au rangi yao, haraka yoyote inakuwa na malengo. Sawa ile iwe malengo yale ni malengo ya kheri au ni malengo ya shari, lakini yoyote anayesimama na tendo fulani kulifanya, hata yule mwizi anayeenda kuiba, haraka ile anayoifanya kwenda kufanya tendo lile, nyuma yake kuna nini? Kuna malengo. Hili ni sunna ya kijamii, ni kanuni ya kijamii, inahukumu matendo yetu sisi wanadamu na inahukumu harakati zote zinaotekelezwa na binadamu kama mtu binafsi au kama kundi la pamoja. Kwa msingi huu twasema pale Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam alipoanza haraka yake yeye na watu wake wa nyumbani na lile kundi chache la masahaba zake, hakuna shaka kwamba haraka ile kwa mujibu wa kanuni hii ya kijamii Ilikuwa ni haraka inalenga malengo fulani, ana malengo ataka kuyafikia. Mbali na wale wasomi walioisoma haraka ile katika kutaka kutuelezea sisi malengo yalikuwa ni yapi, kila mmoja akayaelezea kwa pembe yake, sababu haraka ya al-Imam iko na pembe nyingi, inategemea wewe waitizama katika pembe gani. Mbali na mijadala hii, tunapomrudia yeye mwenyewe katika mazungumzo yake ya mwanzoni huku Madina, anatoka katika Madina tujaddihi aelekea Makkatal Mukarrama, kisha atoke Makkatal Mukarrama kuelekea Kufa, alafu safari imfikishe wapi? Karbala. Yeye mwenyewe aliita haraka yake ni haraka islahia. Alitumia wasifu huu wa neno islah kuisifu haraka yake aliposema haya niliyoyasoma, wa innama kharajtu litalabil islah, nataka kuleta islah. Sitaki kuingia kwenye mijadala ya kifani, manake leo katika utaalamu wa kijamii na katika utaalamu wa kuzisoma harakati za jamii wasema kuna mapinduzi, kuna na mageuzi. Kwa lugha ya Kiarabu tunasema kuna islah, kuna na thaura. Islah ni mageuzi, unaosema reforms. Thaura ni mapinduzi. Sitaki kuingia kwenye mjadala kuwa haraka ya al-Imam al-Hussein ilikuwa ni haraka thauria au ni haraka islahia. Haraka ya al-Imam al-Hussein alayhi salam ilikuwa ni haraka ya mapinduzi ama ilikuwa ni haraka ya mageuzi? Pengine utaniuliza, kwani ni nini tofauti ya mapinduzi na mageuzi? Mageuzi ni haraka inaoleta mwamko wa kubambanya wa viraka, kubadili nguo. Nguo ni ile ile, lakini inakuwa imepasuka hapa, imetoboka pale. Sasa wewe unakuja kuziba yale mapengo na kuibakisha ile nguo iendelee ile ile. Pindi kunapokuwa kuna mfumo umetawala jamii, lakini una dosari mfumo ule hapa na pale, ukaja kuziziba zile pengo na zile dosari zilizoko pale, lakini hukuja kuvunja system nzima, hiyo inaitwa ni haraka ya mageuzi. Mapinduzi la mapinduzi wanaita ni hadmun wa binaa, wavunja kila kitu. Kama vile wewe umenunua nyumba ndogo, lakini lengo lako unaitaka ile plot, waivunja nyumba yote alafu wasimamisha building nyingine. Hiyo ndio tunaita thaura. Sasa al-Imamu al-Husayn alayhi salam, Allahumma salli ala, je, haraka yake ya Karbala na ya Ashura ilikuwa ni haraka ya kubambanya na ya kuweka viraka ya mageuzi, au ilikuwa ni haraka ya mapinduzi? Ni mjadala mrefu tukitaka kuingia, ambao sitaki kuingia kwenye mada hizo. Mimi ninachokitaka, nataka kurudi katika msamiati wa islah kwa mtazamo wa Qur'ani, si kwa mtazamo wa wataalamu wa kijamii. Naja kwamba tatizo La binadamu aliyetaguliwa kuwa ni khalifa katika ardhi hii, ana nafsi, ana na akili, ana upande wa kiroho na upande wa kimwili. Upande wa kiroho unampeleka katika salah, kuleta wema katika ardhi, kuijenga ardhi, kuimarisha ardhi, kulinda maisha. Upande wa kinafsi na wa kimwili unaleta fasad, umwagaji damu, uzorotaji wa maisha na kila aina ya ufisadi. Hii ndio maana ya mageuzi nayoizungumza mimi kwa islah. Sasa Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam asema yeye ametoka kwa minajili ya kuleta islah katika umma wa babu yake. Sasa hapa pana haja tujiulize suala la kwanza, kwani kulikuwa na fasad? Kwa sababu panaporakibishwa pameharibika. Wewe unapochukua gari lako ama simu yako au saa yako ama chombo chako chochote cha mashini ukakipeleka kwa fundi wa nyanja zile, ukamwambia nimelileta gari langu litengenezwe, lifanyiwe islah, nimeileta simu yangu ifanyiwe islah, lazima kabla ya hapo kulikuwa ile simu ama ile gari imeingiwa na nini? Na fasad. Sasa umma ambao yeye Abu Abdillahi al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, ndiye amesimama kutaka kurekebisha, kuutengeneza umma huu. Kwanza tujiulize, ulikuwa umeharibika wapi? Fasadi ilikuweko wapi? Umma ulipofika mwaka wa 61 ambao ndio mwaka uliotendeka mapinduzi haya ya Karbala, ulikuwa umedidimia katika fasad katika kila nyanja. Fasad siyasi, fasad ijtimai, fasad iktisadi, fasadi dini. Umma waishi katika ufisadi kisiasa, umma waishi katika ufisadi kiuchumi, umma waishi katika ufisadi kijamii, umma waishi katika ufisadi katika maarifa ya dini ambayo ndiyo yanayomuongoza katika maisha yake. Nipige mifano. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam aliposimama akasema, sisi watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nahnu ahlu baiti nubuwa wa ma'dinu risala wa mukhtalaful malaika bina fataha Allah wa bina yakhtim. Sisi watu wa nyumba ya utume, sisi timbuko la utume, sisi ambao malaika walikuwa wakiingia nyumbani kwetu kila wakati na kila dakika, mukhtalaful malaika. Sisi ndiyo Mungu amefungua na sisi, na sisi ndiyo Mungu atafunga na sisi. Atoa mwongozo, kisha azunguka asema wayazidun rajulun fasiq. Angalia Imam Hussein anavyoweka wazi utawala wa kisiasa umeharibiwa kiasi Gani? Tunapozungumza uharibifu wa kisiasa tunaozungumza uongozi wa kisiasa. Je, watarajia nini ikiwa umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, rasu sultati siasia, kichwa cha utawala wa kisiasa ni mtu mwenye wasifu huu, rajulun fasiq, mtu mchafu sana, qatilun linafsil muhtarama, kiuaji. Kwa lugha fupi, kiuaji. Sharibun lilkhumur, mlevi. Mu'linun bilfisk, ufasiki wake haufanyi kwa siri, anaufanya wazi wazi mbele za watu. Hizi ndio sifa za mtawala wa kisiasa. Waitarajia siasa inaohukumu ulimwengu wa Kiislamu ni siasa aina gani? Turudi kule tulipoanza, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Yani al-Imamu al-Hussein alayhi salam anatuambia huyu ni mufsidun na yasfiku, ndio maana qatilun linafsi almuhtarama, kiuaji, ndio huyo mwagaji damu. Huyu ndiye mtawala. Wale waliomzunguka ile tabaka, kwa sababu mtawala hatawali pweke, kuna wale bilat, kwa leo sema mawaziri, waite majina utakao kuwaita, ile inaitwa jihazu sulta, ile team iliyemzunguka mtawala anayotawali nayo ni watu aina gani? Sikitika ukiwaona ni watu, sijui kwa lugha za huku za Kiswahili wanaitwaje, sisi kule kwetu tunamuita kozimeni, wale watungiaji madirishani, wanasubiri watu wamelala usiku, wanakuja kutungulia, kupiga chabo, sio wanasema wapigaji chabo watawala. Sitaki. Abdullah bin Abi Sarhi, kasomeni kwenye historia. Abdullah bin Abi Sarhi akwenda kumtungia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, apiga chabo mpaka kukatoka oda, akikimbia. Mtume akasema, huyu mkimpata hata kama ameshika pazia za Alkaaba muweni. Simaka hakufai kuuawa mtu. Wasemaje ikiwa mtu yuko kwenye Alkaaba anafaa kuuawa? Hafai. Ameshikilia zile pazia, nguo ya Alkaaba ameshikilia. Mtume asema mkimpata pale muweni. Ukifuatilia historia, huyo alikuja akawa katika jihazu sulta, ndio katika maliwali, ndio katika watawala, ndio katika magavana. Mmoja kama anavyoeleza Al-Mas'udi katika kitabu chake Muruju Dhahab, yuwasalisha sala ya alfajiri na bado tembo alilokunwa jana bado halijamtoka kwenye kichwa. Usiku kwa nkesha amejaza, ameamka alfajiri, ni imamu wa swala msikitini, aenda rukuo, badala ya kusema subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, asema isqini washrab, yani anapiga chess kwa lugha za kileo, isqini washrab. Isqini ndiyo tasbih anayoleta katika rukuu. Badala ya kuwaswalisha sala ya alfajiri raka mbili, anawaswalisha raka nne. Kisha jamaa wamuuliza baada ya kumaliza kuswali, vipi? Ina akasema la, mi leo nina morali kweli. Ndio lugha, inni la ajidu nishatan, niwaongeze, mnataka tuongeze tena? Yani baada ya nne tufanye sita, tufanye nane. Walid ibn Uqba, huyu ndiye alikuwa luwali wakati wa Muawiya na kabla ya Muawiya. Sasa nikikaa nikikuchambulia mmoja baada ya mmoja, Marwan ibn al-Hakam ni nani? Hebu fikirie Marwan ibn al-Hakam, simandiana na Zainab alayha salam, Yule mmoja aliyomtungia mashairi kwa ulimi wake akimuita babake ya Amir al-Mu'minin, baada ya kuuawa waliouawa kama kina Ali al-Akbar na kina Qasim na kina nani, amuita ya Ali ibn Abi Talib, ya abana qad hakamat fina raayana. Sisi tumetawaliwa na hawa at-tulaqa, abna'u at-tulaqa, al-adiya, abna'ul adiya, watu ambao wameingia kwenye Uislamu juzi tena kwa kukosa budi, wakasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiki ndio chombo cha kisiasa kilichofikishwa katika utawala wa dola ya Kiislamu. Ndio al-Imam al-Hussein alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, aliposema wa ala al-islami salam idh qad buliyatil ummatu bira'in mithli Yazid. Uislamu kwisha, Uislamu kwisha iwapo umma utapata mtihani mkubwa kwamba mtungaji wake, mtawala wake ni mtu kama nani? Kama Yazid. Bas, hakuna tena Uislamu. Huu ndio utawala wa kisiasa. Utawala huu wa kisiasa ili uendelee kutawala kimabavu, utawala wa ufisadi. Rudini kwa Balqis. Turudi kwenye Qur'an jamani, tuziunganishe aya. Balqisi alipokuwa hajajua kwamba Suleiman alayhi salam ni mtume, yeye alikuwa yuwafikiri Suleimani ni mfalme, hajajua. Ameletewa barua, bismillahir rahmanir rahim, innahu min Sulaimana, sio wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ilipokuja barua ile kwamba ajisalimishe, yeye yeah, bado amtazama Nabii Allah Suleiman kama malik, kama sultan. Akacomment tabia ya wafalme ni tabia gani? Na tukizungumza wafalme mara nyingi tunazungumza watawala kama hawa kina Yazidi na kina nani na kina Muawiya. Amekaa na washauri wake awaambia tufanyeje? Kukawa kuna maoni, wengine wasema tupigane naye, wengine wamwambia lingine. Akacomment na comment kama ile Qur'ani ikairekodi kwa sababu ina uhaki ndani yake. Akasema innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Wafalme kama kina Yazidi wakiingia kwenye miji wanafanyaje? Afsaduha, atajalu fiha man yufsidu fiha. Rudi kwa malaika. Atajalu fiha man yufsidu fiha innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wakiingia kwenye miji wanasambaza ufisadi. Hiyo ni tabia yao. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla, wanawafanya watukufu wa watu wao ndio wanyonge. Itizame Karbala. Nana Zainab alayha salam alipokuwa amkhutubu Ubaidullah ibn Ziyad, amkhutubu Yazid ibn Muawiya, amwambia wewe waona ni makubwa sana kwa Mungu haya unaotufanya leo. Imefika wakati banatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imefika wakati wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wako kwenye nyororo, wanazungushwa na kudhalilishwa na kuteswa, na wanaowatesa ni watu kama hawa. Lakini Balqis abuni msingi asema hii ndiyo tabia ya watawala wenye ufisadi. Wakiingia katika utawala wanabadili wale watukufu wanafanywa wanyonge, na wale ambao watu hawana maana ndio wanaokuwa wakubwa. Marwan ibn al-Hakam ndiye anayekuwa mkubwa, Walid ibn Uqba ndiye anayekuwa mkubwa, Abdullah bin Abi Sarhi ndiye anayekuwa mkubwa, Ubaidullah ibn Ziyad ndiye anayekuwa mkubwa, Umar ibn Saad ndiye anayekuwa mkubwa, lakini al-Imam al-Husayn alayhi salam anafanywa mnyonge. Abnau Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wanafanywa wanyonge. Huu ndio utawala wa kidhalimu unapokuwa. Kisha Balqis anamaliza aya yake, asema nasi huyu peke yake, wakadhalika yafalun, na hivyo ndivyo walivyo kila siku na kila leo, mpaka leo ulimwengu wetu tunauishi. Hii ndio tabia ya wafalume wafisadi, watawala wafisadi, hawawezi kukubali. Na ili waendelee kusambaza ufisadi wao na kubakisha utawala wao, ni lazima waasisi na wabuni mambo kadha wa kadha na janayo. Kwanza ni lazima waje na ule msingi wanaotuambia Waingereza, divide and rule, farriq tasud. Farriq tasud, Waarabu wasema gawanya utatawali. Utagawanya vipi? Wakaja wakaleta ufisadi wa kijamii. Natoka kwenye siasa sasa. Fasadi siasi ikazalisha fasadi ijtimai, baada ya kwamba huku nyuma islah iliyofanywa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwanza iliondosha kitu ukabila. Watu walikuwa wakati wa jahilia wakifikiri kikabila. Maka ukabila, Madina ukabila, yule Aus, yule Khazraj, sijui yule Bani Hashim, sijui wale Bani fulan, wale Bani fulan, wakawa vikundi vikundi. Kukaletwa msingi mmoja, almu'minuna kulluhum ikhwa. Salmanul Farisi Muajemi, ambaye hakuwa na jamaa yake, akaingizwa katika jamii ile, akawa ni ndugu na watu wote. Undugu ule, umoja ule ukiendelea, hauwezi kumkubalia mtawala asiyefaa kuendelea kutawala. Hawezi kabisa. Hakuna mtawala atakubali nyinyi muwe pamoja, nyinyi muwe ndugu, kwa sababu undugu wenu watishia ufisadi wake. Sasa lazima ataamsha hisia za kuwagawanya. Tizama kwa muda mfupi tu, ingia Saqifa tu kwanza kabla hujaja huko. Kule Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hajaoshwa, hajaswaliwa, hajazikwa, bado mwili wake wako nao. Tizama Saqifa, mantiki iliyokuwa ikizungumzwa Saqifa ni mantiki gani? Ukabila. Nahnu kadha wa nahnu kadha, nahnu kadha, mpaka Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, Allahumma salli ala, min babi ilzami alhujja, min babi ilzami alhujja, sio dalili. Watu wengi wanasema, kuna baadhi ya mashekhe kwetu wanazungumza kwamba eti Amirul Mu'minin alipigania ukhalifa kwa hoja ya ukabila. La, si hoja ya ukabila. Hii inaitwa ilzamul hujja. Unatumia dalili anaitumia mwenzako, unamwambia ikiwa dalili ni hiyo mnaotoa nyinyi, basi ingekuwa mimi ni bora zaidi. Wakati alipowahutuba akawaambia fa in kunta bishura, sio ikiwa nyinyi mnasema ni shura ndio mmechukua ukhalifa, ilikuwaje? Fa kaifa bidhalika walmushiruna ghuyabu, itakuwaje? Ushauri huo ulifanyika lini? Wengi katika sisi hatukuweko, tukatoa maoni yetu. Wa in kulta bilqurba, na ikiwa mnasema nyinyi mulichukua ukhalifa kwa sababu ni aula bin nabii, nyinyi muna ujamaa na yeye zaidi, muliwaambia Ansar sisi ni watu wake, amwambia faghairuka aula bin nabii wa aqrabu, kuna aliyoko ako karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuliko wewe. Wewe nasaba yako paka itafutwe, sijui ni babu wa sita, sijui.